Waziri wa Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ametaka vyuo vikuu nchini kujielekeza katika kujibu changamoto katika uchumi kwa kutambua nafasi ya ushirika katika nyanja zote za uzalishaji kama vile kilimo, uvuvi, ufugaji na ushirika wa fedha. Ameyabainisha hayo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro wakati akifungua kongamano la kitaaluma la kimataifa la wanaushirika kutoka nchi mbalimbali duniani linaloratibiwa kwa pamoja na vyuo vikuu vya ushirika Tanzania na Kenya.
Hasa mkutano huu unajadili mambo ya ushirika kwa sababu chuo kikuu hiki ni chuo cha ushirika. Kitu cha kwanza ambacho nimesisitiza ni kwamba mageuzi yetu ya elimu yanataka vyuo vikuu vingine vifanye shughuli ambazo ni za amali. Kwa ushirika ni aina fulani ya mafunzo ya amali. Kwa mtu akisoma uchumi hapa lazima asome uchumi unaomuelekea kwenye ushirika. Akisoma uhasibu lazima uendane na ushirika, ili kozi zote zinazotolewa ziendelee kujenga mfumo wa ushirika badala ya vyuo vikuu vyote kutaka kutoa taaluma ile ya jumla ambayo baadhi ya vyuo vikuu tayari vinatoa. Lakini jingine nimejaribu kuwahimiza watafiti hawa wanataaluma kuangalia namna ya kutumia ushirika kutatua changamoto katika kilimo na uchumi wa vijijini. Kama mnavyofahamu, takriban theluthi mbili ya watu wetu wanafanya shughuli za kiuchumi vijijini. Kwa Tanzania asilimia 58 ya nguvu kazi inafanya shughuli vijijini, na hasa shughuli za kilimo na hasa shughuli za mazao. Lakini hao theluthi mbili wanachangia chini ya theluthi moja ya pato la taifa. Kwa hakika kilimo cha mazao kinachangia kwa Tanzania asilimia 15 tu ya pato la taifa. Kile unachochangia ndicho unachotumia.
Sanjari na hayo, makamu mkuu wa chuo cha ushirika Alfred Sife anasema
Kongamano hili linajaribu kuangalia mchango wa sekta ya ushirika, vyama vya ushirika kwenye maendeleo endelevu. Kwa hiyo thimu ya kongamano hili ni Cooperatives for Sustainable Development. Kongamano hili linaandaliwa kwa pamoja kati ya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi pamoja na Chuo Kikuu cha Ushirika cha Kenya. Tuliona kwamba hivi vyuo vinashughulikia na kutoa taaluma zinazofanana masuala ya ushirika. Kwa hiyo tulikaa pamoja tukaingia makubaliano kwamba tutakuwa tunaandaa haya makongamano pamoja kuliko kila chuo kuandaa kongamano lake. Kwa hiyo hili kongamano ni la kitaaluma kama makongamano mengine ya kitaaluma, na tunaangalia mchango ambao sekta ya ushirika inaweza ikatoa kwenye maendeleo endelevu.
Washiriki wa kongamano hilo wameeleza umuhimu wa shirika hilo.
Kongamano hili linaashiria au linasajiisha kupelekea kwamba kuwepo chachu ya kwenda chini kwa sisi wakulima ambao tumekuwa hatushiriki kwenye makongamano mawili matatu yaliyopita, ukizingatia kwamba hili ni kongamano la nne la ushirika la kitaaluma katika tasnia ya ushirika. Sasa kama ni chachu ya kupeleka kwa wakulima, maana yake ni kwamba tutafahamu kuna Umoja wa Mataifa ulituelekeza kuelekea 2030 panapohusika maendeleo endelevu ama Sustainable Development Goals. Sasa utaona ni miaka michache imepita, mojawapo ni kuondoa umaskini. Na kama unavyofahamu, kwa mfano mimi natokea kwenye kilimo, kilimo ni kwa wakulima wadogo wadogo vijijini. Kwa hiyo ni muhimu sana kuona kwamba elimu ya ushirika inaenda mpaka huko chini ili kuona kwamba kuna kuwepo ushirika ambao si ushirika tu, lakini ushirika unaokuwa na transformation ya kwenda kwenye biashara. Hasa hilo ndo kubwa.
Kutoka hapa katika Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Happiness Mguna, Global TV.